Lakini mwalimu ni mzazi wako wa pili. Mzazi anakuzaa lakini hakufundishi kusoma wala kuandika. Kusimama, kukaa kitako, Mwenyezi Mungu anakujalia unakaa kitako. Kusimama ni mwenyewe Mungu, kutembea ni mwenyewe Mungu. Lakini mwalimu anakuwa na jitihada ya kuhakikisha anamfundisha mwanafunzi kuandika a, e, i, mpaka anapofikia katika chuo. Kwa kweli nyie walimu hongereni sana. Katika maisha yangu, zaidi ya kuwaheshimu wazee wangu, heshima ya pili na mheshimu mwalimu wangu.
Mm.
Na hii nitakupeni hadithi kidogo. Katika mwaka 2000 mpaka 2005 nilikuwa naibu waziri wa afya kule Zanzibar. Kuna siku mwalimu wangu alikuja. Alikuja tu akasema, ngoja niende kwa mwanafunzi wangu. Alikuwa na tatizo la kiafya.
Mm.
Sasa alipofika pale, unajua masekretari saa nyingine wala sijui nini, muona mtu dhaifu sana.
Mm.
Basi akamwambia kwamba hayupo na ana kazi hapatikani. Lakini kwa bahati nikaja nikaisikia sauti, mwambie mimi mwalimu wake. Nikasema mwalimu wangu. Nikafungua mlango ule, kufungua namuona mwalimu wangu. Ah, mwalimu, nikamshika mwenyewe, nikamkumbatia, nikamleta ofisini. Nikamweka kitako. Nikamsikiliza nini zake, nikamwambia sekretari, mwanzo mwisho, ukisikia kaja mtu hapa anasema ni mwalimu wangu, umheshimu kuliko unavyoniheshimu mimi. Kwa sababu hapa mimi nisingefika. Mungu na pamoja na yeye mwalimu kunisomesha mpaka nikawalewa.
Mm.
Kwa hiyo walimu, mimi nakuheshimuni sana na nakushukuruni sana kwa sababu kazi ambayo mnaifanya ni kazi kubwa sana. Na hasa ukija kuangalia na sasa mnawafundisha watoto ambao tayari wana matatizo, ambao hawako sawa katika uzazi wao.
Mm.
Ni kazi kubwa mno. Na katika hili nitakwambieni, mimi mwenyewe na mtoto ambao mlemavu wa masikio, lakini amemaliza chuo.
Mm.
Amesoma pale Buguruni, shule ya Buguruni ile, akapasi, akaendelea shule ya Njombe, kuna shule pia ya viziwi.
Mm.
Akatoka pale akaingia chuo. Na sasa hivi ni mama wa familia.
Jamani.
Kwa hiyo ni kwamba kazi hii sio kazi nyepesi. Na hata wazazi ambao wana watoto hawa wanatakiwa kweli wawe na jitihada na moyo mkubwa. Na mimi ni balozi, mara nyingi ninapokuta wazee ambao wana watoto wao ndani wanawaficha, nawaambia hamwatendei haki, kwa sababu watoto wanapata elimu na wanasoma na wanakuwa ni waelewa vizuri sana.
Mm.
Mimi huyo binti yangu kipindi cha sensa alikuwa ni mkuu wa kitengo,
Mm.
kaiongoza sensa katika eneo kubwa ambalo alipewa, na alikuwa ni mkufunzi, akawa anasomesha wale maafisa wadogo, maafisa wengine jinsi ya kusimamia ile sensa. Kwa hiyo hawa ni watoto ambao kwa kweli wanatakiwa kupata elimu, na mimi niseme nikushukuruni sana walimu, na kwa kuwa kazi hii mnaoifanya ni kazi ya wito, mna fadhila mnapata ambao kwa Mwenyezi Mungu anakupeni fadhila, kwa sababu ni jambo kubwa, na mkifanya kazi hii kwa moyo, kwa kweli mambo yenu mengi yanakuwa vizuri.
Mm.
Na mimi naamini ukishakuzoea kukaa na watoto wa aina hii, wale wengine unakuwa kama unapotea potea kweli.
Mm.
Ni kweli. Yaani unakuwa umeshawazoea sana. Mimi hata mtoto wangu yule, yani tunazungumza kwa lugha za alama.
Mm.
Nyumbani kwetu sote tunajua kuongea lugha ya alama. Mimi najua mama mzazi, anasema hapa mama mzazi, baba. Unajua hiyo nafahamu kwa sababu nimekaa na watoto wangu.
Na mtu mwenye tatizo.
Kwa hiyo mimi nikupeni moyo, muendelee
Mm. Mm.
kutoa elimu kwa hapa hapo, sababu wana mahitaji, wanahitaji na wao kusoma, kwa sababu ni haki yao ya msingi.
Mm.
Basi pamoja na yote lakini pia tunaishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Pamoja na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu ambaye leo ametuwezesha kuja huku na tukaona kwamba jinsi maendeleo ambayo yanafanyika katika Tanzania hii nzima. Mimi nilosema hapa pamoja na katibu kanisemea, lakini naitwa Zainab Shomari, ndiye makamu mwenyekiti wa wanawake wote wa Tanzania mkiwemo na nyinyi, ambaye inatokea Zanzibar kama alivyosema kwamba mimi nimetoka Zanzibar na hii ndio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyo, na ndio maana tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi Kwa hiyo kazi inaendelea, na mimi kama si muungano nisingefika hapa.
Iendelee. Kweli.
Lakini naushukuru sana marais wetu, waasisi wetu kwa kuliona hili jambo la msingi ambalo wamelifanya, kuhakikisha kwamba wameziunganisha nchi zetu mbili zikiwa huru, na ndio maana leo tunaringa na jina letu Tanzania. Tuko hapa sote sisi ni Watanzania. Basi hapa nimekuja kwa kuwa sikuwa nimejipanga vizuri sana, lakini nikasema hawa watoto nije kuwaona na nitoe zawadi, na ningekuwa najua zaidi ningejipanga na zawadi kubwa zaidi,
Mm.
Amen.
lakini kwa hapa mimi pamoja na Chama cha Mapinduzi hapa nimechukua zawadi kidogo. Hii si pesa kubwa, lakini itasaidia moyo tu.
Mm.
Amen.
Mwalimu nikabidhi hapa, mtajua hizi shilingi 200,000. Naomba nikukabidhi kwa sababu nimesema hapa kuna mambo ya mlo. Kwa hiyo pengine hawa watoto kwa pesa hii mtawapa special diet ili wajue kwamba makamo mwenyekiti wa kina mama pamoja na hao wanawake wote pamoja na nyinyi kwamba amekuja mama wa taifa. Asanteni sana, naomba nikukabidhi. Asante.